Simulizi za Mwanaupwa.
Sasa mimi namwambiaje? Alo? Safi tu, niambie. Mi mzima, sijui wewe. Yaani ndugu yangu, sijui kama itawezekana leo kwa kweli. Maana hapa nilipo nina kazi nyingi, hata siwezi kuchomoka.
Unasemaje? Sasa mimi ndafanyaje? Mambo yashaharibika huko.
Ndio maana nakwambia unioe, kwa sababu mimi hapa nyumbani siwezi kubisha kazi ninazoambiwa. Yaani kazi ninazopewa zote lazima nifanye. Ukinioa tutakuwa free.
Tatizo lako unaleta ngonjera. Mimi nimekwambia hivi njoo mara moja basi, mimi ndakukodia hata taxi ndugu yangu, hali mbaya huku. Angalia sasa nimesha nani tena mpaka sasa hivi ona namna hii kweli.
Sasa ndio hivyo, inabidi tu unielewe, siwezi kuja leo, nivumilie.
Navumiliaje? Ungekuwa ungevumiliaje? Ungekuwa ungevumiliaje? Mimi yani hapa mwili wote una joto yani.
Lakini wewe sio muelewa. Kwani umepatwa na nini leo jamani? Mbona siku zingine unakuwaga unaelewa tu?
Mimi ndafanyaje sasa katika hali kama hii? Sio swala la uelewa. Mimi ndafanyaje sasa tayari hali kama hii nisha nani tena kama hivi?
Maandalizi gani hayo bwana? Si ya kawaida tu, nitakuja siku nyingine. Umefanyaje kwani? Niambie, maana unalalamika usingefanya hivyo, umefanyaje?
Changamka basi. Halo. Sasa wewe unakataje simu wewe? Mbona unakata simu? Mimi nishakunywa hivi na nini itakuwaje sasa?
Anafikiri mimi nitaenda. We, he, thubutu yake. Ha. Maana leo analazimisha. Usije kuwa kuna kitu kwa mwenzangu.
Itakuwaje namna hii? Nini sasa itakuwaje mimi hali mbaya namna hii jamani kweli kweli.
Leo hata siendi kwa kweli. Ha, yani leo anipati. Ha. Mpaka analia. Ha, huyo kuna kitu amenipania huyo, sio bure. Sio bure kabisa. Ha, siwezi kwa kweli. Na hicho kitu alichofanya kitu gani? Kafanya nini? Hawa wanaume wa siku hizi bwana. Kama hataki tu kunioa basi. Mambo ya kupaniana sijui mara mimi niko nyumbani niko busy na kazi niitwe niende haraka haraka. Mimi sitaki bwana, nioe tu aniweke ndani tutulie, akitaka tu.
Halo.
Njoo, mimi sinaumia huku, sinaumia. Unaumia kitu gani?
Kanikatia na simu yani, kanikatia na simu yani. Yaani kweli unakata simu yani huko uliko.